Alafu ukatili mwingine ambao unajitokeza sasa, kuna mama mwingine yeye amejifungua mtoto, lakini mtoto ana zile kasoro. Kuna watoto wanakuwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi. Ili eneo la Lupembe, mama baada ya kujifungua mtoto kama huyo amejinyonga.
Mwanamke mmoja mkazi wa eneo la Lupembe mkoani Njombe amekutwa amejinyonga mara baada ya kujifungua mtoto mwenye kasoro ya kuwa na kichwa kikubwa. RPC wa Njombe Hamisi Issa amebainisha kuripotiwa kwa tukio hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake. Anasema mama huyo amejifungua mtoto lakini akawa na kasoro ya kuwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi, na mama baada ya kujifungua mtoto huyo akaamua kujinyonga. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Alafu ukatili mwingine ambao unajitokeza sasa, kuna mama mwingine yeye amejifungua mtoto, lakini mtoto ana zile kasoro. Kuna watoto wanakuwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi. Ili eneo la Lupembe, mama baada ya kujifungua mtoto kama huyo amejinyonga. Sasa kwa hali kama hiyo, wewe uliojifungua mtoto unajinyonga, na wale watakao kaa naye inakuwaje? Tunawasihi kina mama wawe na huruma na watoto. Watoto wanapozaliwa ni watoto ambao wanaweza wakalelewa na taasisi ama na serikali. Kwa hiyo wala wasiwe na ile hali ya ukatili kiasi hiko. Tunawasihi akina mama wasiwe na moyo wa aina hiyo.